Salam kutoka kwa Sheikh Twaha Suleiman Bane. Nafasi hii takriban miaka yote kabla Allah hajamuondosha katika hii dunia ilikuwa ni kwa Sheikh Imran Suleiman Kilemile, na sasa anakuwa nayo Sheikh Taha. Allah amsame makosa yake Sheikh wetu Kilemile, mwanawazuoni bobezi katika elimu yetu ya dini. Sheikh Twaha Suleiman Bane ni msomi katika fani ya sharia ya Kiislamu, lakini ni mwanawazuoni machachari katika fasihi ya lugha ya Kiswahili. Ni katika mashekhe walionilea takriban miaka 3 wakinifundisha elimu ya sharia ya dini katika kituo cha Markaz Al-Haramain. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ndugu yetu Masoud Uthman Masoudi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilallah, Mheshimiwa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali, Mheshimiwa Sheikh Abdullah Ndauga, mwenyekiti au rais wa Haia, na ndugu zangu wote mashekhe, waalikwa, wanahabari, wanausalama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa hii adhim na adim ya kuhudhuria jambo la uzinduzi wa mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika. Ni jambo la kumshukuru Allah kwa sababu tunaamini kitabu cha Allah kama ilivyosemwa ni mwongozo wa watu wote, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamuru kihifadhiwe, kienziwe. Sasa juhudi yoyote ile ya kupeleka mbele Qur'ani ina haki ya kuungwa mkono. Juhudi yoyote itakayoendeleza Qur'ani, ima upande wa hifdhi, upande wa tafsiri, upande wa kushajiisha amal, kila aina ya juhudi ina haki ya kupongezwa. Kwa maana hiyo, tunahisi fahari kuwa tupo katika jambo linalohusu kuendeleza Qur'ani tukufu. Na sababu kuu ya kuunganishwa hapa ni Al-Hikma. Kwa hivyo Al-Hikma kama taasisi na watendaji wake wote wa ngazi mbalimbali, tunawashukuru kwanza kusababisha uwepo wetu, lakini tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe, awape nguvu, awape uimara katika kuendeleza jambo hili mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapoirithi ardhi na vilivyomo. Ndugu zangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, maana yake anathibitisha ule wepesi wa Qur'ani. Ni kweli Qur'ani ni nyepesi, inahifadhika, ni nyepesi, inaweza kufanyiwa kazi kwa sababu ni kitabu cha Khaliqi samawati wal ardi. Kila alichokielekeza mle kiko ndani ya uwezo wa mwanadamu kukifanyia kazi. Na ukitaka kujua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafikisha watu kuhifadhi Qur'ani, viko vitabu vingi vinavyonasibishwa kuwa vimeteremka lakini havihifadhiki. Wako viongozi wa juu katika maeneo mengine ngazi ya kimataifa hawawezi kuhifadhi hata peji 3, 4, 5 ya vitabu hivyo, lakini Qur'ani pekee ndio inaweza kuhifadhika yote, na hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo naona kwamba ni jambo la fahari kuwepo, na namuomba Mwenyezi Mungu kila aliyeshiriki jambo jema hili amlipe kwa ule muda wake ambao ameutumia kwa ajili ya kukienzi kitabu kitukufu cha Qur'ani. Na kila aliyechangia kikubwa kidogo, aliyechangia kwa fikra, aliyechangia kwa mawazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kwa hayo. Kikubwa kwenye hili Qur'an tunahifadhi, lakini pia tuzingatie kuwa tuna nafasi ya kuifanyia kazi.
Qur'ani tunaihifadhi, lakini kama ilivyosemwa, tuna jukumu la kuifikisha kwa wengine. Tunaamini kuwa wanadamu wakikubali kuishi chini ya kivuli cha Qur'ani, na hakika hata wazee wetu kina ndugu Masudi kazi yao itakuwa ni rahisi. Mtu aliolelewa akafinyangwa na Qur'ani, akaishi katika maadili ya Qur'ani, tunaamini kwamba atakuwa raia mwema. Anapokuwa kiongozi atakuwa kiongozi mwema, akiwa mfanyabiashara atakuwa ni mfanyabiashara mwema, kada yoyote atakayekaa atakuwa ni mtu anayefaa. Kwa hivyo tunachohimiza ni kuifanyia kazi Qur'ani tukufu kwa maslahi mapana ya Uislamu wetu, kwa maslahi mapana ya nchi yetu na maeneo mengine. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kila jema. Allahumma inna na'udhu bika min sharri al-ashrar wa na'udhu bika min kaidi al-kuffar ya rabbal alamin ya mujibu sailin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.